Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Al-Wahid al-Ahad al-Fard as-Samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Subhanahu yahdi ilayhi man anab wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana Muhammadar Rasulullah. Wa ashhadu anna ma jaa bihi rasuluna Muhammadun huwa al-haqqu min indillah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa da'a bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'd, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma iftah lana futuha al-arifin wanshur alayna rahmataka ya rabbal alamin wahdina ila al-haqqi wa ila as-siratil mustaqim ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah mtukufu na kumtakia wingi wa rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad pamoja na ali zake na masahaba wake na kila mwenye kuongoka kwa uongofu wake mpaka siku ya malipo, tukiwa tumo katika mtiririko wa darsa zetu za itikadi ambazo tunazitoa katika kitabu Al-I'tiqadu fil Islam, itikadi katika Uislamu, uandishi wa mwanachuoni Al-Allama Shahid Abu Al-Hasan Sufyan ibn Muhammad bin Rashidi, na tukiwa katika darasa ya 7 yenye unwani As-Sifatul Mustahila, sifa zisizowezekana, sifa zisizowezekana, yani as-sifatul mustahilatu ala Allah, sifa zisizowezekana kwa Allah mtukufu. Tunafahamu ndugu zangu Waislamu kwamba Allah mtukufu anasifika kwa sifa za lazima, na vile vile kuna sifa inalazimika kumtakasa nazo Allah mtukufu, na kuna sifa inafaa Allah mtukufu kusifika kwa sifa hizo, nazo ni sifa za vitendo vyake. Kwa hivyo leo tupo katika sifatul mustahilatu ala Allah, sifa zisizowezekana kwa Allah mtukufu. Msingi wetu ni maarufu, alaina an nasifa Allah ta'ala bima yaliqu bih wa an nunazziha Allah azza wa jalla amma la yaliqu bih ala annahu huwa al-ghaniyul hamid. Inatulazimu sisi kumsifu Allah mtukufu kwa yale ambayo yanakubaliana na utukufu wake na ukamilifu wake wa kidhati. Vile vile inatulazimu kumtakasa Allah mtukufu na yote yasiyokubaliana na utukufu wake na ukamilifu wake wa kidhati, kwa kujua kwamba Allah mtukufu ni mkwasi asihitaji. Amejisifu kwenye kitabu chake kwa neno lake, huwa al-ghaniyul hamid, yeye ni mkwasi mwenye kustahiki kila sifa njema. Kwa hivyo Sheikh anatuambia wayastahilu alayhi dhiddu hadhihi sifat, na haiwezekani kwa Allah mtukufu kusifika kinyume ya sifa hizi, sifa za lazima alizozitaja kabla katika darsa iliyopita. Anazo ni sifa alilmu walhayatu walqudratu waliradatu wassam'u walbasaru walqidamu walbaqa'u wa mubayanatu jamii makhluqati. Kinyume na sifa hizo Allah mtukufu ametakasika kusifika kwa sifa zilizokuwa kinyume na sifa hizo. Kwa hivyo akasema kwamba tumtakase Allah mtukufu iliyokuwa kinyume na sifa alhaya. Kwa maana hiyo Allah mtukufu ni hai, ametakasika na kufikwa na mauti. Allah mtukufu ni muweza, Ametakasika na kufikwa na kushindwa, kwa sababu kinyume na uwezo ni kushindwa. Wal irada, mwenye kutaka ametakasika na sifa ya kutezwa nguvu, Na vile vile as-sam'u ni msikivu, ametakasika na sifa ya uziwi. Walbasaru, muoni, ametakasika na sifa ya upofu. Walqidamu ni watangu, ametakasika na sifa alhuduth, kutokeza. Walbaqau, kubakia, ametakasika na sifa ya alfanaa ambayo kinyume chake albaqa. Wa mubayanatu jamii makhluqatihi, na kutofautiana na viumbe vyake vyote. Kwa hivyo ametakasika Allah mtukufu na kufanana na kiumbe chake chochote katika viumbe vyake. Ndio akasema kaunihi jisman, na vile vile haiwezekani kwa Allah mtukufu kuwa mwili. Kwa maana hiyo Allah mtukufu ametakasika na sifa ya umbo. Allah mtukufu ametakasika na sifa ya umbo au uwezekano wa kuwa na umbo, au aradan, au lazimisho la umbo, lazimisho la umbo kama rangi au upana au urefu au mfano hayo. Au anna lahu yadan, au kusema kwamba Allah mtukufu ana mkono kiungo. Ametakasika Allah mtukufu na kuwa na mkono kiungo. Au wajhan, au kuwa na sura kiungo, uso kiungo, ametakasika Allah mtukufu. Au ainan, au kuwa na jicho kiungo, ametakasika Allah mtukufu kuwa na jicho kiungo. Au istawa ala al-arshi istiwa al-maliki ala kursiyihi, au kwamba Allah mtukufu amekalia kiti cha enzi mkalio wa mfalme juu ya kiti chake, ametakasika. Kwa maana Allah mtukufu ametakasika na mkao wa kukaa kitako juu ya kiti. Imefahamika vizuri, kwa sababu Allah mtukufu si umbo, si mwili. Sisi tunamjua kupitia vitendo vyake, tunamthibitisha Allah mtukufu kupitia vitendo vyake kama ilivyothibitishwa na mitume yake. Waman rabbukuma ya Musa, nani mola wenu e Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, akasema mola wetu ni yule ambaye amekipa kila kitu umbile lake, umbile la kitu hicho kisha akaongoza. Kwa maana hiyo tunamthibitisha Allah mtukufu kupitia vitendo vyake, wala hatumthibitishi Allah mtukufu kwa kumjengea umbile fulani. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira, ametakasika Allah mtukufu na hilo utakaso mkubwa kabisa. Tufahamu ndugu zangu Waislamu kwamba wenye kumshabihisha Allah mtukufu, almushabbiha, wenye kumshabihisha Allah mtukufu wanamthibitishia Allah mtukufu sifa za viungo na harakati kwa kutegemea baadhi ya maandiko ndani ya kitabu cha Allah mtukufu, kwa sababu Allah mtukufu kitabu chake hajasema kwamba yeye ana mkono, wala hajasema kwamba yeye ana macho, wala hajasema kwamba yeye ana uso. Zilizokuja katika kitabu cha Allah zote ni idhafat. Hata katika hadithi zilizokuja vile vile ni idhafat, hadithi zilizokuwa sahihi. Kwa mfano Allah mtukufu anamwambia Iblis la'natullahi alayhi, ya Iblisu lima lam tasjudu lima khalaqtu biyadayya, kwa nini wewe Ibilisi hujamsujudia yule ambaye nimemuumba kwa mikono yangu? Akasema kwa hivyo amesema nimemuumba kwa mikono yangu, bwana mikono. La, Mwarabu akisikia neno hili anafahamu kwamba yule ambaye amemuumba Allah mtukufu. Mtu anasema nimekifanya hichi kwa mikono yangu, maana yake nimekifanya mimi.
Kwenye Qur'ani imejaa mambo kwamba yamefanywa na mikono, lakini kumbe yamefanywa na mhusika mwenyewe, haikusudi mikono. Inawezekana binadamu kwa sababu ana viungo binadamu, pengine kitu kimefanywa na mikono ya miguu yake au na ulimi wake, lakini yasema kwamba kimetangulizwa na mikono yake, maqaddamat yadahu, tangulizwa na mikono yake. Kwa maana hiyo kilichofanywa kwa mikono ya Allah mtukufu, alichokifanya Allah mtukufu kwa mikono yake, maana yake amekifanya yeye mwenyewe. Na sisi tunasema nafsi biyadillahi, nafsi yangu imo katika mkono wa Allah. Kila mmoja anafahamu kwamba makusudio yake yeye ndio mwenye kuimiliki. Tajri biayunina, jahazi ya Nuh inatembea kwa macho yetu, yani bihifdhina wa riayatina, kwa hifadhi yetu na usimamizi wetu. Bali yadahu mabusutatani yakhlu yunfiqu yarzuqu yunfiqu ma kaifa yunfiqu kaifa yasha, bali mikono yake miwili imenyoka, anatoa anavyotaka. Maana yake ni mkarimu, anampa anayemtaka. Kwa hivyo akaendelea shekhe kutuambia fahuwa munazzahun anil hululi, basi Allah mtukufu ametakasika na kukita ndani ya kiumbe chake, kuwemo ndani ya kiumbe chake ametakasika. Walhuduthi, pia ametakasika Allah mtukufu na kutokeza, kutokeza kwa maana kuwa na mwanzo wa kwanza, ametakasika. Huduthi fil jihati, au kutokeza katika upande wote ule. Kasuudi ila fawqin, kama kupanda juu, au nuzuli ila tahtin, au kuteremka chini, au tabdu lahu albadawati, au kutamburikiwa na mambo mapya, kwamba kuna vitu Allah mtukufu alikuwa havijui kisha akatamburikiwa navyo. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Subhanahu, ametakasika Allah mtukufu, khaliqul jihati, yeye ndiye muumba wa pande zote. Yeye ndiye aliumba upande wa juu, ndiye aliumba upande wa chini, ndiye aliumba upande wa mbele, upande wa nyuma, upande wa kulia, upande wa kushoto. Kwa hivyo kuwepo kwake ni kabla ya kuwepo pande zote sita hizo. Ametakasika Allah mtukufu na kusifika kwa sifa yenye kuhitajia upande wowote katika pande hizo sita. Badiul ardhi, ndiye muumba wa ardhi. Fatiru samawati, ndiye muumba wa mbingu. Mukawwinul kainati, ndiye mfanyaji wa viumbe, yeye ndiye aliyeviumba viumbe vyote. Mutaalin, ametakasika an sifati almakhluqati, kusifika kwa sifa za viumbe wake. Kwa mtu akasema Allah mtukufu ni msikivu na binadamu ni msikivu, Allah mtukufu ni muoni na binadamu ni muoni. Hasa vipi? Mbona hapa Allah mtukufu amejisifu kwa sifa ambazo viumbe pia wanasifika kwa sifa hizo? Jawabu ni kwamba sifa hizi sifatu maanawiya, ni sifa za kimaana. Ni sifa za kimaana, na binadamu wanasifika kwa sifa hizi min jihati liftiqari, kwa kuzitegemea sifa hizi, wanisba, na vile vile kwa kiwango maalumu. Kwa kiwango maalumu binadamu sifa hizi anazitegemea, na sifa zenyewe zinategemea pia ili ziweze kufanya kazi kwa upande wa binadamu. Na pia ni kiwango maalumu binadamu anavyoviona, ikiwa vitalinganishwa na asivyoviona, basi anavyoviona ni tojo katika bahari asivyoviona. Binadamu anavyovisikia vikilinganishwa na asivyovisikia, basi anavyovisikia ni tojo katika bahari asivyovisikia, na namna hiyo. Ama Allah mtukufu uoni wake ni wa kidhati, hautegemei chengine, hautegemei sikio wala hautegemei sauti wala hautegemei chochote kile. Na usikivu wake vile vile wa kidhati, hautegemei sikio Uone hutegemee macho, na usikivu hutegemee sikio kwa Allah mtukufu, wala hutegemee chochote, kwa maana uoni wake ni wa kidhati. Wala sifa hizi hazitegemei sehemu ya kuwemo ndani yake, tofauti na sifa za viungo na harakati. Sifa za viungo na harakati ni sifa zenye ufakiri wa umbo, sifa zenye ufakiri wa sehemu. Kwa hivyo ametakasika Allah mtukufu na sifa hizo zenye ufakiri wa umbo au sehemu, kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Ndio akasema Shekhe, hayyun, Allah mtukufu ni hai, qayyumun, msimamizi wa vitu vyote, msimamizi wa mamlaka yake yote. La taakhudhuhu sinatun wala naum, hapatwi yeye na kusinzia wala kulala. Hii haina maana kwamba Allah mtukufu kuna uwezekano wa kusinzia na kulala, la. Kutakaswa Allah mtukufu na visivyowezekana kwake haina maana kwamba pana uwezekano wa hivyo kusifikana navyo. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. La tudrikuhu al-absaru, la tudrikuhu al-absaru, hadirikiwi na vyenye kuona. Tunafahamu zote ndugu zangu Waislamu kwamba kudiriki vyenye kuona ni kuona kwake. Ikiwa ni jicho, basi Allah mtukufu haliwezi kumuona Allah mtukufu jicho hilo. La tudriku al-absaru, vyenye kuona yeye havimdiriki, hadirikiwi na vyenye kuona, kwa haonekani Allah mtukufu. Wa huwa yudriku al-absara, na yeye Allah mtukufu anavidiriki vyenye kuona, anavidiriki vyenye kuona vyote. Wa huwa al-latifu al-khabir, na yeye Allah mtukufu ni mpole, ni mpole mwenye habari ya yote, hakuna kinachotoka nje ya elimu yake. La tarahu al-uyunu nadhira, haonekani yeye na macho yenye kuangalia. Wala tukayifuhu al-awhamu al-khatira, wala hajengewi Allah mtukufu namna kwa fahamu zenye kupita. Huwezi kumpa Allah mtukufu namna fulani. Kwa hivyo huu ni mlango wa kuelezea sifa zisizowezekana kwa Allah mtukufu. Hifadhi ndugu yangu Muislamu kwamba Allah mtukufu ametakasika na sifa za viungo na harakati, na vile vile Allah mtukufu anasifika kidhati, hasifiki kwa namna ya kuhitajia sifa, kwa sababu yeye si kama kiumbe. Kiumbe ndiye anayesifika kwa kuhitajia sifa, ama Allah mtukufu la. Kwa hivyo sifa zake Allah mtukufu sio vitu vingine visivyokuwa dhati yake Allah mtukufu, lakini ni kuelezea ukamilifu wake wa kidhati kwa mujibu maudhui husika. Katika maudhui ya elimu huwa alalimu, katika maudhui ya vyenye kuonekana huwa albasiru, katika maudhui ya vyenye kusikika huwa samiu, katika maudhui ya uwezo huwa alqadiru, katika maudhui ya uhai huwa alhayyu. Kwa hivyo tumtakase Allah mtukufu na kila sifa yenye lazimisho la kuhitajia chengine, kama sifa za umbile. Huenda mtu akasema, anaka kutuambia akasema, kwani mkono wa binadamu ni kama mkono wa punda, au mkono wa kiti au mkono wa birika? Maanake masuala ya kuchekesha chekesha watu, wallahi, kwani wana tofauti gani vyote hivyo? Waliosema kwamba Allah mtukufu ametakasika na sifa ya kuwa na mkono, wanaosema kwamba Allah mtukufu ametakasika na sifa ya kuwa na mkono, wamemtakasa na sifa kiungo, kwa sababu sifa hiyo ina lazimisho la kuhitajia umbo na sehemu ya kuwemo ndani yake. Na katika hili unashirikiana mkono wa binadamu na mkono wa birika na mkono wa punda na mkono wa farasi na mkono utakachokisema, kwa sababu ni kiungo kinahitajia sehemu.
Kwa hivyo ametakasika Allah mtukufu. Na tanbihi nyingine ya mwisho katika maudhui hii, hawa wanaojiita salafia hutuita sisi muattila kwa sababu tumemtakasa Allah mtukufu na sifa za viungo na harakati. Wanasema kama tumemwondoshea Allah mtukufu sifa zake, na kwa sababu hiyo wakituita sisi muattila tunasema faqad haqqaqu annahum mujassima. Hapo watakuwa wamehakikisha kwamba wao ni wenye kumpa Allah mtukufu umbo, kwa sababu itawalazimikia kuthibitisha vile ambavyo sisi tumemtakasa navyo Allah mtukufu. Kama hawakuvithibitisha wakamtakasa na wao na hivyo tunavyomtakasa navyo, basi vile vile na wao ni muattila kama sisi. Ndio maana yake. Kwa hivyo idha qala laka ahadun annaka muattilun faqul lahu anta qad haqqaqta annaka mujassimun. Akikwambia mtu kwamba wewe ni muattil, mwambie wewe umeshahakikisha kwamba wewe ni mujassim. Wa illa ana wa anta sawaun fi ta'til, kama si hivyo mimi na wewe tuko sawa sawa, tuko sambamba katika ta'tili. Itakuwa wewe unamkatalia Allah mtukufu haya ambayo mimi namkatalia vile vile. Wa illa kuna tofauti gani? Kwa nini ukaniita muattil? Nafahamika vizuri eh? Kwa hivyo tuzingatie vizuri sana. Hadha billahi tawfiq, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafidh Al-Sawafi, haki kwa dalili. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.